Mtoto aliyeuawa kinyama na babake katika kijiji cha Nyanchwa, kaunti ya Kisii, amezikwa mapema hii leo.
Bifon Junior ambaye ana umri wa miaka 2 aliuawa kwa kupigwa kichwani na babake wa kambo Nyamohanga Sapati wiki moja iliyopita, ambaye kisha anasemekana alikunywa damu yake.
Mwanamume huyo bado anasakwa na polisi.
Ni safari ya mwisho duniani ya Bifon Junior. Hakufa kwa ugonjwa wala kukumbana na ajali, bali maisha yake duniani yalikatizwa mapema na babake wa kambo, mlezi ambaye aliamini kuwa mtoto anayezaliwa nje ya ndoa sharti aangamizwe. Kwenye hafla hii tunakumbana na Beatrice Kemunto, ana umri wa miaka 19. Tunapata fursa ya kuzungumza naye kwa mara ya kwanza tangu kufariki kwa mwanaye, na anatueleza kuwa japo kumekuwepo mzozano baina yake na mumewe kumhusu Bifon, hakutarajia kuwa mambo yangefikia kiwango hiki.
Kwa tunaishi tu vizuri na yeye. Sasa ndiye akaniambia wenda soko nitakuletea mtoto. Sasa wakati nilienda sokoni nikanunulia mtoto nguo. Hizo ndio zilifanya nikapanda kwenda juu. Nikapata amefunga mlango, hayuko, ameua mtoto ako chini.
Kupitia masimulizi yake, Beatrice akatueleza kuwa mshukiwa Sapati Nyamohanga, Mkuria kutoka Tanzania, alikuwa amembandika mwanaye jina Ekerentane, maanake mwanaharamu.
Wakati alimuita Kerentani, nilimuuliza akaniambia nisamee. Ndio nikamsamea.
Nyanyake marehemu Clemencina Kerubo naye ameeleza kuhusu jinsi alijaribu mara kadhaa kumrai mwanaye kutengana na mwanaume huyo bila kufaulu, na kueleza kuwa mwanaume huyo aliweka masharti kuwa atalipa posa iwapo ataruhusiwa kumwangamiza mtoto huyo.
Ngamwambia sitaki wapea mimi mali, nataka uchukue mtoto na hii msichana yangu. Bakuli kama unaenda na mtoto, bataua hiyo mtoto. Anataka lakini anataka asaya yake.
Akitoa rambirambi zake kwa familia hiyo, Wilfred Monyenye, mwakilishi wa wadi ya Kisii Kusini, alikashifu kitendo hicho na akawasihi wasichana kuwa waangalifu wanapoingilia maisha ya ndoa. Wakati huo huo, chifu wa kijiji hicho George Nyamwaka naye pia amewasihi wazazi kuchukuliwa kwa umakini ndoa za wanao. Zubeda Kome, KTN Leo.